Macho, mambo vipi?
Mambo fresh.
We ni bondia wa kike ambaye tunawaka kabisa kesho utakuwa ni moja kati ya watu ambao watapigana. Umejiandaaje pengine katika kukabiliana na mpinzani wako?
Labda kwa kurekebisha kidogo hapo katika swala la kusema kwamba naweza nikaperform kesho, mimi sipo katika listi ya watu ambao wanaocheza katika mechi ya kesho, lakini mimi ni mtu ambaye nimekuja kumsupport mchezaji mwenzangu ambaye atatuwakilisha vizuri na imani kesho katika mechi ya kesho, Stumai Muki.
Okay.
Yeah.
We ni moja kati timu ambayo itakuwa inamtumai.
Yeah, mimi ni timu na pia ni mtu ambaye tupo katika weight moja. So nahisi kwamba hata huyu mpinzani anayecheza naye kesho Stumai, Mungu akijalia katika mechi nyingine inayokuja naweza nikaruka naye mimi.
Okay.
Yeah.
Mabondia wa kike wamekuwa wachache sana kwa Tanzania. Pengine nini hasa ambacho kinasababisha wewe ukiwa ni mmoja wapo, nini kimekuvutia mpaka umeingia?
Ni kweli tunapozungumzia changamoto au challenge ambazo tunakutana nazo sisi mabondia wa kike katika tasnia hii ya ngumi, nikizungumzia watoto wa kike, changamoto hiyo ni kubwa sana, ambayo si kwangu mimi tu inanigusa, inaweza kumgusa mtu yoyote ambaye ana malengo na ana fikra za kufika mbali kupitia tasnia yetu hii ya masumbwi. Ni changamoto kubwa kwa sababu uwito, yani uitikaji wa wanawake katika mchezo huu ni mdogo mno. Naweza kusema mpaka sasa hivi jinsi dunia tunayokwenda nayo tunabadilika, tunashukuru Mungu, watu wanaitika na wanaanza kukisupport hichi kitu na tunaongezeka, tofauti na kipindi hicho ambapo tulikuwa tumeanza watu walikuwa wachache mno. Unaweza ukapata mechi leo ukaja kupata mechi tena labda hata miaka miwili imepita kulingana na uchache wa wachezaji. Lakini mimi naomba na ninachokiongea kwa wanawake wenzangu kama wito, tusiwe ni watu wa kuchagua mechi. Kama tunataka tuendelee, anapokuja mchezaji mwenzio ameomba kwamba nataka kucheza na mchezaji fulani, ili usogee, ukubali kucheza naye, haijalishi na usiangalie kwamba amekuzidi uwezo kiasi gani au labda mimi anaweza akanishinda. Cha kufanya ni kujiuliza, kukaa chini, unafunga buti, unafanya mazoezi, ukakabiliane naye, kwa sababu ndio mchezo tuliochagua. Nafikiri katika njia hiyo tunaweza tukasogea pale tunapopataka na tutakuwa wengi zaidi. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakihisi kwenye akili yangu.
Tayari kwenye mikono yako una mapambano mangapi ambayo umewahi kucheza?
Mpaka sasa hivi nikizungumzia boxing na historia ndefu, mimi nilianzia kwenye amateur. Baada ya kutoka kwenye amateur ndio nimekuja kwenye sport, nimekuja katika professional. Na kwenye professional nipo chini ya kocha Kwame Nkrumah, uwanja wa Kivita. Mpaka sasa hivi nina game mbili nikiwa chini ya uongozi wa kocha Kwame na mechi mbili, na Mwenyezi Mungu amejalia kulingana na uwezo wangu nilionao, niliwapiga vizuri watu niliocheza nao. Kwa hiyo nina mechi mbili na mpaka sasa hivi nimeshinda zote.
Okay. Pengine wewe una wito upi kwa wanawake hasa wanaogopa kuingia au wazazi kuwafungia watoto wao wa kike katika kuhakikisha mchezo huu ni wa hatari zaidi? Nini unapenda kuongea na wananchi au wazazi ambao wana watoto wao wadogo?
Naomba kwanza niongee kwanza kitu wa wazazi, kwanza kwa wazazi kama wazazi. Tunatakiwa twende na mfumo wa kimaisha ambao tunakwenda nao sasa hivi, mfumo wa utandawazi na mfumo wa kuachia uhuru, kuwapa uhuru watoto katika kitu ambacho anaonyesha kwamba ninahitaji kitu fulani. Unaangalia tu kwamba hichi kitu si kitu kibaya ambacho jamii inaweza kumuongelea vibaya au akawa anakwenda kinyume na Mungu. Michezo zamani tulikuwa tunafanya kama afya, lakini pia sasa hivi michezo ni ajira. Kama mzazi unamuona mtoto akili yake imeelekea kwenye mchezo, mpe fursa, muweke kwenye mazingira ya kumwandaa na kumweka vizuri ili tu asitoke kwenye misingi yako wewe ya kuishi kama mzazi au kwenye kijamii, simdiskasi vibaya. Kwa hiyo ninachotoa mimi wito, mimi nikiwa kama mtoto wa kike au mama wa baadaye, wanawake tujitokeze kwa wingi na tusupport hizi game, na imani kwamba tutakavyoamua kujitoa na kuelewa ni nini tunatakiwa kufanya tukakabiliana nacho mbele yetu, tunaweza tukasogea na ili soko la ngumi kwa upande wa kina dada litakuwa siku baada ya siku zinavyozidi kwenda mbele.
Sasa mama, na hizi nako kweli, ukiangalia kama hivi hata mimi mtoto wa kiume sina, wachumba wanakuja kweli?
Ni kama tu naomba niongee kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuelewa. Unajua lazima mtu awe na mionekano tofauti. Kila sehemu unapokuwepo lazima uwe unaishi kulingana na mazingira. Naweza nikawa katika mazingira haya nikawa hivi, na pia naweza nikawa kwenye mazingira mengine nikawa hivi. Sawa, unaweza tukaa hapo, unaweza kumuona labda Stumai yupo kwenye muonekano fulani leo. Huwezi jua kesho utamkuta kwenye muonekano gani, kwa sababu hii ni muonekano ambao nakuwa nao nikiwa kwenye michezo, lakini ninapotoka napo play part kama mwanamke nakuwa tofauti. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo, ni vitu vidogo vidogo. Kama mtu anakuelewa hawezi kuangalia vitu kama hivi. Hivi ni vitu vidogo sana.
Haina noma, shukrani sana na kila la heri mimi naweza kusema katika mapambano yako ambayo utayapigana hapo baadaye, au vipi?
Sawa, ila na pambano naweza kutarajia pambano hapo tarehe 5 Manyara Park Tandale, ukumbi wa CCM pale tarehe 5 mwezi huu wa 9 unaokuja. Pia pambano lingine kubwa naweza nikacheza mnamo tarehe 13 Jamhuri Stadium dhidi ya Malawi mmoja, nimemsahau kwa majina, ila itakuwa tarehe 13 Morogoro.
Okay. Haina noma.
Poa poa.
Oya, vipi?
Safi kama kawaida.
Poa. We na wewe ni shabiki wa ngumi?
Mimi ni shabiki vile vile, ni champion wa ngumi.
Unacheza vile vile?
Nacheza, ukisikia Sarafina Julius ndo mimi, Fina Bella ndo mimi hapa.
Wanawake wachache sana tunakuta kwenye ngumi. Nini hasa kilikuvuta?
Amini tu ni ule ujasiri na kujitoa na kile kitu ambacho nakipenda. Kwa sababu nilianza kwenye mpira nikaingia kwenye boxing. Kwa hiyo yani ile sports ndo maisha yangu.
Unaweza kuzungumziaje pengine tukianza kesho unapambana au upo?
Kesho sipambani, nafasi hiyo sijaipata, kwa hiyo watacheza wenzangu pia, ni ndio maana tuko hapa kuwakilisha, si unajua.
Kesho upo kwa ajili ya championi nani hasa?
Kesho bwana nipo kwa ajili ya machampioni wote wa kike kwa sababu wote mimi nawakubali na sisi pia tunataka michezo iwe mizuri, si unajua.
Lakini uoga umekuwa mwingi sana kwa watu wa kike kuingia kwenye mchezo kama huu. Hasa unaona kama hivi nako kweli tutakuwa tunawafuata hata kudanga mdangi manake nini? Hii unaweza kuzungumziaje wanawake wanaogopa nini hasa katika kuingia kwenye mchezo kama huu?
Ni ile yani ni ule moyo wa mtu tu, si unajua ujasiri mtoto wa kike bwana kwa na ujasiri wake ni mdogo sana. Kwa hiyo yani ni wachache sana wanaamua kujitoa, unajua eh. Kwa hiyo sasa mtoto wa kike anaona kujitoa kwenye halaiki ya watu kama hivi nini kuonyesha mambo yake ile, unajua ambapo mpaka wanaume wenyewe anashangilia. Anaona sasa ni kazi kubwa sana, ni kulingana na tamaduni zetu jinsi tunavyoishi.
Kesho tuko na Dullah Mbabe pamoja na Twaha Kiduku.
Kazi kazi.
Wewe upo kwa nani hasa?
Bwana mimi wote mablaza zangu wote yani ile nawakubali isipokuwa bwana.
Lazima kuna mmoja bwana. Usitake kulia kama unatukwepa wote, nani kuna mmoja hapo. Nani hasa?
Da, unajua hapo kuna Wamoro hapo kuna Wadaa. Mimi nitakumfagilia Wadaa ise.
Wada. Kwa hiyo wewe upo kwa ajili ya Dullah Mbabe.
Ya, japokuwa Kiduku mwanangu lakini nitafagilia nyumbani kwanza. Amini.
Kumekuwa kuna malalamiko sana nyinyi mabondia hasa kwenye upande wa uamuzi, na pambano hili lishai kuchezwa pengine ya siku za nyuma na ikaonekana kwamba Dullah Mbabe alishinda, ila Kiduku akawa na malalamiko mengi kwamba pengine uamuzi ulikopo hivyo.
Yeah.
Ni kweli unaweza ukasema
Kwa mimi naweza nikasema hiyo fight niliangalia ambayo ilifanyika Msasani Club hiyo, kitu kama hicho. Kwa sababu alicheza mechi ile na hawajacheza tena mpaka hivi kesho ndo wanazilima, sawa? Ile fight kwa kweli Kiduku kidogo alikaza, yani tuseme uongo, yani Kiduku alikaza kiukweli. Yaani alionyesha maajabu.
Okay.
Sasa kwa kesho sijajua maajabu atatumia ile udhaifu aliouona siku zile au vipi, na yeye Kiduku mwenyewe je atachukulia ile baridi, ngoja niangalie blaza naye atabadilika au itakuwa vipi.
Au itakuwaje?
Kwa hiyo mpambano utakuwa ni mzuri. Sisi ile tunataka tuangalie ngumi tamu tu.
Tunatamani kuwaona wanawake mnafika kama vile wakina Mwakinyo na nini, yani mnafika mbali kwa sababu tunaona Kenya kuna mwanamke pale anatisha Afrika Zarika karibia Afrika nzima.
Anaitwa Fatuma Zarika. Halo, hatari. Yule anapata chance kubwa sana. Basi itokee na sisi watoto wa kike basi hapa nyumbani. Itokee siku moja basi wacheze ndio machampioni wote wa kike, hizo buti zote za kwanza ziwe za kiume, lakini main card isimame kama mtoto wa kike, kama mtoto wa kike. Yaani tupate hiyo nafasi hiyo yani ya kuaminika. Sema dakika za mwisho sasa yani kwa nyumbani hapa imekuwa ni vigumu kidogo. Yaani promoter kumwamini mtoto wa kike bwana, mimi hii buti yangu mimi nataka niweke hiyo ndo main card inakuwa da ni vigumu sana. Kwa hiyo Zarika anapata nafasi hiyo na ndio maana anatangaza Ulaya wapi, yani kila sehemu ana present vizuri Kenya, ni kwa sababu anapata nguvu kubwa sana, pia taifa linamwangalia. Kwa hiyo yani mechi yake inakuwa ni mechi kweli ambapo yani wewe mwenyewe unatoka hapo unaenda kumwangalia Zarika yani. Ushanifahamu? Kwa hiyo tupate nafasi hizo basi na sisi tuweze kufanya vizuri hata Ulaya, kwa sababu ukishajiamini nyumbani ushawekewa mechi kali kama hiyo, Ulaya huwezi kupigwa kizeze.
Nimesahau jina kidogo, naitwa Sarafina Julius Bondia.
Naitwa Sarafina Julius. Ya, bondia mabibo hapa.
Hivi tayari umeshaolewa au bado?
Sijaolewa si bado, bado.
Tunaogopa bwana mabondia nyinyi.
Si unajua kwanza tunaangalia kwanza ni ile mambo kwanza, tuangalie ndoto zetu zinafikia wapi, alafu mambo mengine yanakuja kwa sababu ya dini zenyewe haina noma mazi.
Yatakuja. Kila la heri aisee.
Kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.